Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nikualike tena ndugu rafiki yangu, nikukaribishe kwa ajili ya kutafakari maandiko matakatifu katika mchana wa leo. Lakini nipende tu kukualika ukiandaa fikra na akili zako, usipuuze ujumbe huu. Lakini somo la leo la mchana wa leo linasema dhoruba. Dhoruba ni nini? Dhoruba ni ile hali ya hatari ambayo mtu anapitia katika changamoto yake ya maisha. Ukienda katika visiwa, mito na bahari, bahari huwa inachafuka. Kwa hiyo hali inakuwa inabadilika. Unaweza ukatumia vyombo vya usafiri, hali ya upepo ile ikawa inayumbayumba. Kwa hiyo ndiyo hali halisi ya dhoruba. Kwa hiyo ni hali ya changamoto ya hali ya hewa kubadilika. Kwa hiyo hata wewe ulipo una changamoto fulani katika maisha yako. Inawezekana huna kazi, inawezekana unaumwa, inawezekana umefiwa na mama yako, inawezekana umeachika, inawezekana huna kazi hapo unapozungumza, huelewi, umekata tumaini. Hiyo ni dhoruba yako. Mchana wa leo nipende tu kukushirikisha uungane katika kitabu cha maandiko matakatifu, yaani Biblia. Ina kila kitu cha kuweza kukupatia wewe hekima na maarifa. Dhoruba ni nini? Hapa tunaenda moja kwa moja kwenye Biblia kitabu cha Marko sura ile ya 4, tunakuta hapa Yesu alikuwa anaenda sehemu kwa ajili ya kazi yake, lakini alifika amelala, yupo na wanafunzi wake amelala. Sasa hali ya bahari ilianza kuyumba, inaanza kuyumba. Hebu tusome kidogo kuanzia hiyo 35 hadi 36, hiyo Marko sura ile ya 4 mstari wa 35 inasema 35 tunaanzia. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Umeona hiyo dhoruba inaanza ikajaa maji. Verse 8, naye mwenyewe alikuwepo katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tuangamie? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Kuna wakati unapitia kipindi fulani cha maisha, Yesu anatualika, anatuuliza, mbona tumekuwa waoga katika maisha yetu? Kweli umepitia maisha magumu, lakini kwa nini unakuwa muoga katika haya maisha? Dhoruba mingine tunaipata kwa Ayubu. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini ukisoma ile sura ya 42, Ayubu alirejeshewa vitu vyake. Hata wewe inawezekana hapo ulipo una changamoto fulani, nikuhakikishie, Bwana Yesu asifiwe sana, nikuhakikishie Yesu anaona, Yesu anasikia. Kulala kule alitaka apate tumaini, watu wamuamini yeye ni nani. Ndio maana unamuuliza wale wanafunzi wakaanza kumuuliza huyu ni nani? Lakini nikuhakikishie yupo mwamba, mwamba imara, Yesu Kristo huwa hashindwi chochote. Nikualike mtu wangu wa Mungu, pale unapotafakari na kusikia hiyo sauti, umekata tamaa, una jambo linakusibu ndani ya moyo wako, mwambie Yesu. Yesu hajawahi kushindwa na hataweza kushindwa. Wito ni huu, wito ni huu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 11, Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ile ya 11, ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 inasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Huu ni wito wa uhakika. Ayubu alipitia changamoto nyingi nyingi, lakini dhoruba yake ikatulia. Hata wewe una dhoruba ulipo, umeachika, huna kazi, umefiwa, umezingiziwa kesi au changamoto ya aina yoyote ile, hiyo ndio dhoruba yako. Mwambie Mungu atakusaidia. Inawezekana hata umetengwa na familia, umefukuzwa nyumbani, eza umri wako ni mkubwa, kutoka kuolewa hapo unasemwa vibaya. Wewe kaka, inawezekana umekaa hapo, kila ukihangaika umekata, utafunguliwa. Mwambie Yesu, piga magoti, mwambie Baba, nimekuja. Kama wale wanafunzi waliamua kumtegemea Yesu, walimwambia Baba, Baba, tunataka tuangamie hapa, huoni hali? Akaikemea dhoruba, ikatulia bahari na safari endelea. Kwa nini nisikualike kumkaribisha huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakupenda mtu wa Mungu. Jitahidi kuwa karibu na hivyo vitu unavyovipitia ni vya muda tu, vitaisha. Basi Mungu akubariki. Basi pale ulipo tuombe. Asante Mungu, tuliza dhoruba zetu katika maisha yetu. Wewe ndio unajua namna gani ya kutuliza dhoruba zetu. Ingia katika mioyo yetu na akili zetu. Asante, tukiamini utaenda kutusaidia na kuturekebisha, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.